Silaha nyingi zana za vita mapiganoni, nami nakujia pasi silaha za dunia, ninaye Mungu wangu mimi. Nipate mwingine wapi mimi wa kunipigania vita hivi? Kijana mdogo Daudi kapata jivika ujasiri akiwa na Mungu. Wanijia kwa silaha nyingi zana za vita mapiganoni, nami nakujia pasi silaha za dunia, ninaye Mungu wangu mimi. Nipate mwingine wapi mimi wa kunipigania vita hivi? Kijana mdogo Daudi kapata jivika ujasiri akiwa na Mungu. Vitani Bwana wa majeshi akiwemo, hamna adui yeyote atakayeweza kutushinda. Ni salama, ni salama, Yesu yu ndani. Ikabidhini kwake Mungu, muungano wenu awe ni kiini aloidhinisha Mwenyezi, zaidi atatimiza. Vitani Bwana wa majeshi akiwemo, hamna adui yeyote atakayeweza kutushinda. Ni salama, ni salama, Yesu yu ndani. Ikabidhini kwake Mungu, muungano wenu awe ni kiini aloidhinisha Mwenyezi, zaidi atatimiza. Wakiwa shereheni, Ayubu kawakabidhi watoto wake mikononi mwa Mungu. Alifahamu fika ni salama familia yake iwapo mikononi mwake Mwenyezi. Ikabidhi kila hatua safarini mwa ndoa yenu kwake Mwenyezi Mungu. Wakiwa shereheni, Ayubu kawakabidhi watoto wake mikononi mwa Mungu. Alifahamu fika ni salama familia yake iwapo mikononi mwake Mwenyezi. Ikabidhi kila hatua safarini mwa ndoa yenu kwake Mwenyezi Mungu. Vitani Bwana wa majeshi akiwemo, hamna adui yeyote atakayeweza kutushinda. Ni salama, ni salama, Yesu yu ndani. Ikabidhini kwake Mungu, muungano wenu awe ni kiini aloidhinisha Mwenyezi, zaidi atatimiza. Vitani Bwana wa majeshi akiwemo, hamna adui yeyote atakayeweza kutushinda. Ni salama, ni salama, Yesu yu ndani. Ikabidhini kwake Mungu, muungano wenu awe ni kiini aloidhinisha Mwenyezi, zaidi atatimiza. Vitani Bwana wa majeshi akiwemo, hamna adui yeyote atakayeweza kutushinda. Ni salama, ni salama, Yesu yu ndani. Ikabidhini kwake Mungu, muungano wenu awe ni kiini aloidhinisha Mwenyezi, zaidi atatimiza. Vitani Bwana wa majeshi akiwemo, hamna adui yeyote atakayeweza kutushinda. Ni salama, ni salama, Yesu yu ndani. Ikabidhini kwake Mungu, muungano wenu awe ni kiini aloidhinisha Mwenyezi, zaidi atatimiza. Tazama kikapu cha matunda, majira yake ni ya hari. Katu sitawaacha wanangu tena mwisho.
Tenda. Ukombozi ulija yalipoiva, nyakati zilizoliwa, na nzige atazirejesha. Atatenda kwa wakati wake. Subiri, subiri yaive, yanapoiva yatenda, yanapoiva atatenda. Ukombozi ulija yalipoiva, nyakati zilizoliwa, na nzige atazirejesha. Atatenda kwa wakati wake. Subiri, subiri yaive. Tazama misimu na majira, kukuchapo na kutuapo. Hamna afahamuye ila Mungu aliye wa wakati mwema. Tazama misimu na majira, kukuchapo na kutuapo. Hamna afahamuye ila Mungu aliye wa wakati mwema. Yanapoiva yatenda, yanapoiva atatenda. Ukombozi ulija yalipoiva, nyakati zilizoliwa, na nzige atazirejesha. Atatenda kwa wakati wake. Subiri, subiri yaive, yanapoiva yatenda, yanapoiva atatenda. Ukombozi ulija yalipoiva, nyakati zilizoliwa, na nzige atazirejesha. Atatenda kwa wakati wake. Subiri, subiri yaive, yanapoiva yatenda, yanapoiva atatenda. Ukombozi ulija yalipoiva, nyakati zilizoliwa, na nzige atazirejesha. Atatenda kwa wakati wake. Subiri, subiri yaive. Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwombe aondoe maovu yote na myatakabali yaliyo mema. E Israeli, Mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwombe aondoe maovu yote na myatakabali yaliyo mema. Atafuta yote Bwana Mungu tasamehe yote, atatuweka huru nasi tuwe huru hakika. Hadi wakati huu bado hatujaomba jambo lolote toka kwake Maulana. E Israeli, Bwana yasubiri, mwana-kondoo aondoaye dhambi za waja wake, yasubiri tuje tobani. Yuna uhakikisho wa kutuweka huru, tatuweka huru hakika. Atafuta yote Bwana Mungu tasamehe yote, atatuweka huru nasi tuwe huru hakika. Hadi wakati huu bado hatujaomba jambo lolote toka kwake Maulana. E Israeli, Bwana yasubiri, mwana-kondoo aondoaye dhambi za waja wake, yasubiri tuje tobani. Yuna uhakikisho wa kutuweka huru, tatuweka huru hakika. Mianzi ya pua zetu yapitisha pumzi isiyopata lipishwa na mtoaji wake, hivyo tujasirike kwake Mpaji alomuweza wa yote, tena mjuzi wa mizungu yote, hali kadhalika msamehe wa maovu. Mianzi ya pua zetu yapitisha pumzi isiyopata lipishwa na mtoaji wake, hivyo tujasirike kwake Mpaji alomuweza wa yote, tena mjuzi wa mizungu yote, hali kadhalika msamehe wa maovu. Atafuta yote Bwana Mungu tasamehe yote, atatuweka huru nasi tuwe huru hakika. Hadi wakati huu bado hatujaomba jambo lolote toka kwake Maulana. E Israeli, Bwana yasubiri, mwana-kondoo aondoaye dhambi za waja wake, yasubiri tuje tobani. Yuna uhakikisho wa kutuweka huru, tatuweka huru hakika. Atafuta yote Bwana Mungu tasamehe yote, atatuweka huru nasi tuwe huru hakika. Hadi wakati huu bado hatujaomba jambo lolote toka kwake Maulana. E Israeli, Bwana yasubiri, mwana-kondoo aondoaye dhambi za waja wake, yasubiri tuje tobani. Yuna uhakikisho wa kutuweka huru, tatuweka huru hakika. Atafuta yote Bwana Mungu tasamehe yote, atatuweka huru nasi tuwe huru hakika. Hadi wakati huu bado hatujaomba jambo lolote toka kwake Maulana. E Israeli, Bwana yasubiri, mwana-kondoo aondoaye dhambi za waja wake, yasubiri tuje tobani. Yuna uhakikisho wa kutuweka huru, tatuweka huru hakika. Atafuta yote Bwana Mungu tasamehe yote, atatuweka huru nasi tuwe huru hakika. Hadi wakati huu bado hatujaomba jambo lolote toka kwake Maulana. E Israeli, Bwana yasubiri, mwana-kondoo aondoaye dhambi za waja wake, yasubiri tuje tobani. Yuna uhakikisho wa kutuweka huru, tatuweka huru hakika.
Mali yangu, nataka mali yangu, nipe mali yangu Baba, mali yangu. Nimechoka hapa nyumbani, tena kama sikai nyumbani, moyo umechoka, sitaki mambo ya hapa. Mimi nimeamua hivi sasa naweza jisimamia Baba, acha niende, niende mali yangu, nipe mali yangu, nataka mali yangu, nipe mali yangu Baba, mali yangu. Nimechoka hapa nyumbani, tena kamwe sikai nyumbani, moyo umechoka, sitaki mambo ya hapa. Mimi nimeamua hivi sasa naweza jisimamia Baba, acha niende, niende mali yangu. Nitaenda nizitumie, nizitumie, nifurahie na marafiki, najipata kwa anasa, kisha na yumba yumba. Upendo wa marafiki umeenda na hangaika, laiti ningalijua madhara nilojitakia. Mbali na nyumbani hamna amani. Nitaenda nizitumie, nizitumie, nifurahie na marafiki, najipata kwa anasa, kisha na yumba yumba. Upendo wa marafiki umeenda na hangaika, laiti ningalijua madhara nilojitakia. Mbali na nyumbani hamna amani.
Mwana wako nimetanga mbali nawe Baba, nikakana sheria zako mbali na nyumbani. Kundi lako nikaliacha nikajitakia langu. Baba, naomba nipokee, narudi. Kama mwana mpotevu nimegundua mshahara wa kutanga mbali, mbali na nyumbani, machafuko, masumbuko yote yametanda.
Nyumbani ndipo palipo salama, nyumbani ndipo palipo salama, nyumbani ndipo palipo salama, nyumbani, nyumbani mwa Baba yangu ndipo palipo salama, nyumbani ndipo palipo salama, nyumbani ndipo palipo salama, nyumbani ndipo palipo salama, nyumbani, nyumbani mwa Baba yangu ndipo palipo salama, nyumbani ndipo palipo salama, nyumbani ndipo palipo salama, nyumbani ndipo palipo salama, nyumbani, nyumbani mwa Baba yangu ndipo palipo salama, nyumbani ndipo palipo salama, nyumbani ndipo palipo salama, nyumbani Palipo salama. Nyumbani, nyumbani mwa Baba yangu ndipo palipo salama. Nenda kawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, Mordekai we nyote mpate kufunga kwa ajili yangu. Makadirio yangu ni kufika mbele yake mfalme. Uhai wa Wayahudi umezingirwa na kiwewe. Nenda kawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, Mordekai we nyote mpate kufunga kwa ajili yangu. Makadirio yangu ni kufika mbele yake mfalme. Uhai wa Wayahudi umezingirwa na kiwewe. Kifo cha Wayahudi kimekwisha tangazwa, waraka dhahiri shairi umekwisha tolewa. Ni bayana kuwa anga la Shushani anga limehanikizwa na wahaka tele. Esta awarai Wayahudi wote waungane naye kwa kufunga. Kifo cha Wayahudi kimekwisha tangazwa, waraka dhahiri shairi umekwisha tolewa. Ni bayana kuwa anga la Shushani anga limehanikizwa na wahaka tele. Esta awarai Wayahudi wote waungane naye kwa kufunga. Hili halitatoka pasipo kuomba na pia msipofunga, na kusiwe usijejuta ukumbwapo nayo shida. Silaha tulonayo ni maombi, ala ilo ya hakiki, tusijazwe na wahaka, tunayo silaha imara. Hili halitatoka pasipo kuomba na pia msipofunga, na kusiwe usijejuta ukumbwapo nayo shida. Silaha tulonayo ni maombi, ala ilo ya hakiki, tusijazwe na wahaka, tunayo silaha imara. Kifo cha Wayahudi kimekwisha tangazwa, waraka dhahiri shairi umekwisha tolewa. Ni bayana kuwa anga la Shushani anga limehanikizwa na wahaka tele. Esta awarai Wayahudi wote waungane naye kwa kufunga. Kifo cha Wayahudi kimekwisha tangazwa, waraka dhahiri shairi umekwisha tolewa. Ni bayana kuwa anga la Shushani anga limehanikizwa na wahaka tele. Esta awarai Wayahudi wote waungane naye kwa kufunga. Kifo cha Wayahudi kimekwisha tangazwa, waraka dhahiri shairi umekwisha tolewa. Ni bayana kuwa anga la Shushani anga limehanikizwa na wahaka tele. Esta awarai Wayahudi wote waungane naye kwa kufunga. Kifo cha Wayahudi kimekwisha tangazwa, waraka dhahiri shairi umekwisha tolewa. Ni bayana kuwa anga la Shushani anga limehanikizwa na wahaka tele. Esta awarai Wayahudi wote waungane naye kwa kufunga.
Opong'o pinyni, tuoche, masiche koda lwenje, luoro mako kuonde duto. Kech nego jogi yaye Yesu, richo bende medore e pinyni, dhano tho malit pile ka pile, kuyo mako kuonde duto. Ka wang'iyo pinyni ma wadakie, chandruok malich opong'o pinyni, tuoche, masiche koda lwenje, luoro mako kuonde duto. Kech nego jogi yaye Yesu, richo bende medore e pinyni, dhano tho malit pile ka pile, kuyo mako kuonde duto. En ang'o ma pod irito e pinyni? Monde gi mwandu biro gami, lok pachi ka ng'wono pod nitie. Duogo wadhi e polo. En ang'o ma pod irito e pinyni? Monde gi mwandu biro gami, lok pachi ka ng'wono pod nitie. Duogo wadhi e polo. En adier ranyisi to waneno ni Ruodhwa Yesu chiegni duogo, omowa oterwa polo malo, kama kuyo gi chandruok onge. Nyathiwa, en ang'o ma pod irito? Ringi adiera piny rumo, mwandune duto kalo ka yamo, piny donge ochomo kethruok. En adier ranyisi to waneno ni Ruodhwa Yesu chiegni duogo, omowa oterwa polo malo, kama kuyo gi chandruok onge. Nyathiwa, en ang'o ma pod irito? Ringi adiera piny rumo, mwandune duto kalo ka yamo, piny donge ochomo kethruok. En ang'o ma pod irito e pinyni? Monde gi mwandu biro gami, lok pachi ka ng'wono pod nitie. Duogo wadhi e polo. En ang'o ma pod irito e pinyni? Monde gi mwandu biro gami, lok pachi ka ng'wono pod nitie. Duogo wadhi e polo. En ang'o ma pod irito e pinyni? Monde gi mwandu biro gami, lok pachi ka ng'wono pod nitie. Duogo wadhi e polo. En ang'o ma pod irito e pinyni? Monde gi mwandu biro gami, lok pachi ka ng'wono pod nitie. Duogo wadhi e polo. En ang'o ma pod irito e pinyni? Monde gi mwandu biro gami, lok pachi ka ng'wono pod nitie. Duogo wadhi e polo. Yesu ameandaa makao mbinguni kwa wale washindi wa dhambi, wale hawataabudu sanamu wala kupokea chapa lake, wataabudu mbele ya kiti chake cha enzi na malaika na wazee 24 wakiimba wimbo wa Mwana-Kondoo, na wazee 24 wakiimba wimbo wa Mwana-Kondoo. Yesu ameandaa makao mbinguni kwa wale washindi wa dhambi, wale hawataabudu sanamu wala kupokea chapa lake, wataabudu mbele ya kiti chake cha enzi na malaika na wazee 24 wakiimba wimbo wa Mwana-Kondoo, na wazee 24 wakiimba wimbo wa Mwana-Kondoo.
Natamani kufika mbinguni, niabudu na niimbe wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, nisahau shida za dunia hii, itakuwa furaha, furaha ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu, itakuwa furaha, furaha ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu. Natamani kufika mbinguni, niabudu na niimbe wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, nisahau shida za dunia hii, itakuwa furaha, furaha ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu, itakuwa furaha, furaha ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu. Tukaze mwendo tuache dhambi, tuwe warithi wa makao. Pale tutaimba wimbo wa ukombozi, astahili Mwana-Kondoo. Baraka, heshima na utukufu, uweza, mamlaka ni kwake Mungu na Mwana-Kondoo aliyechinjwa juu ya dhambi zetu. Ni kwake Mungu na Mwana-Kondoo aliyechinjwa juu ya dhambi zetu. Tukaze mwendo tuache dhambi, tuwe warithi wa makao. Pale tutaimba wimbo wa ukombozi, astahili Mwana-Kondoo. Baraka, heshima na utukufu, uweza, mamlaka ni kwake Mungu na Mwana-Kondoo aliyechinjwa juu ya dhambi zetu. Ni kwake Mungu na Mwana-Kondoo aliyechinjwa juu ya dhambi zetu. Natamani kufika mbinguni, niabudu na niimbe wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, nisahau shida za dunia hii, itakuwa furaha, furaha ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu, itakuwa furaha, furaha ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu. Natamani kufika mbinguni, niabudu na niimbe wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, nisahau shida za dunia hii, itakuwa furaha, furaha ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu, itakuwa furaha, furaha ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu. Natamani kufika mbinguni, niabudu na niimbe wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, nisahau shida za dunia hii, itakuwa furaha, furaha ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu, itakuwa furaha, furaha ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu. Natamani kufika mbinguni, niabudu na niimbe wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, nisahau shida za dunia hii, itakuwa furaha, furaha ajabu, ajabu, Kwa furaha, furaha, ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu. Behold, is coming quickly to reward everyone according as his work shall have been. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last. Christ is coming for. Umepanga lipi kwa wenzako, e mwanadamu uitwaye kwa jina lake Mungu? Wafahamu hilo ulipangalo laweza kukugeukia. Walotumwa kuwatupa wale vijana Waibrania motoni, hao waliungua, hakika waligeukiwa. Umepanga lipi kwa wenzako, e mwanadamu uitwaye kwa jina? Yakobo alipofika kwa Labani akaulizwa mshahara wake utakuwa nini akimtumikia. Yakobo akampenda Raheli, akasema nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata binti wako mdogo Raheli, ewe Labani. Wakati mwingi Bwana Mungu hutubadilishia mikono, ni vyema kukubali matokeo, kwani chaguo lake ndiyo bora zaidi. Na tujifunze kuheshimu Mungu na jina lake litukuzwe. Kanyaga pamoja na tabasamu yote ikiwa nje, twawaombea mema, muwe familia ya kumtegemea Yesu tu. Kwa magumu muombe Mungu ye. Kuna mmoja kule Lodebari amelemaa anaitwa Mefiboshethi. Daudi akasema, mlete, mleteni kwangu, mimi ninataka tenda mema. Natamani kufika mbinguni, niabudu na niimbe wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, nisahau shida za dunia hii, itakuwa furaha, furaha, ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu, itakuwa furaha, furaha, ajabu, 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 Yesu mwenyewe akiongoza pale, ajabu. Natamani kufika mbinguni, niabudu na niimbe wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, nisahau shida za dunia hii, itakuwa Tumesimama kwenye njia panda, walinzi wa kweli, tunatoa wito, tunapuliza zeze baragumu, twawaita wote kwenye njia ya kweli. Tumesimama kwenye njia panda, walinzi wa kweli, tunatoa wito, tunapuliza zeze baragumu, twawaita wote kwenye njia ya kweli.
Watoto wa Mungu walitanga mbali na kujikwaa kwenye njia zao wenyewe, wakaasi sheria za Mungu na kuelekea njia zao potevu. Hakika hawa walikana agizo la Mungu. Watoto wa Mungu walitanga mbali na kujikwaa kwenye njia zao wenyewe, Wakaasi sheria zake Mungu na kuelekea njia za upotevu. Hakika hawa walikana agizo la Mungu.
Tumesimama kwenye njia panda, walinzi wa kweli, tunatoa wito, tunapuliza zeze baragumu, twawaita wote kwenye njia ya kweli. Tumesimama kwenye njia panda, walinzi wa kweli, tunatoa wito, tunapuliza zeze baragumu, twawaita wote kwenye njia ya kweli.
Tumetanga mbali na imani, fikirini, chunguzeni ni wapi tulianguka. Maadili na kanuni tuliacha, kwa ndoa, Sabato hata na zaka. Tumepotea mbali na imani, fikirini, chunguzeni ni wapi tulianguka. Maadili na kanuni tuliacha, kwa ndoa, Sabato hata na zaka. Sisi
Tumesimama kwenye njia panda, walinzi wa kweli, tunatoa wito, tunapuliza zeze baragumu, twawaita wote kwenye njia ya kweli. Tumesimama kwenye njia panda, walinzi wa kweli, tunatoa wito, tunapuliza zeze baragumu, twawaita wote kwenye njia ya kweli. Tumesimama kwenye njia panda, walinzi wa kweli, tunatoa wito, tunapuliza zeze baragumu, twawaita wote kwenye njia ya kweli. Tumesimama kwenye njia panda, walinzi wa kweli, tunatoa wito, tunapuliza zeze baragumu, twawaita wote kwenye njia ya kweli. Tumesimama kwenye njia panda, walinzi wa kweli, tunatoa wito, tunapuliza zeze baragumu, twawaita wote kwenye njia ya kweli. Tazama mara saba moto umewekwa, amri imekwisha tolewa na mfalme. Vijana Hanania, Mishaeli pamoja na Azaria wapangiwa kifo cha moto, watupe motoni, wafe kule motoni. Hao wameonekana hawatii amri yake mfalme. Tazama mara saba moto umewekwa, amri imekwisha tolewa na mfalme. Vijana Hanania, Mishaeli pamoja na Azaria wapangiwa kifo cha moto, watupe motoni, wafe kule motoni. Hao wameonekana hawatii amri yake mfalme. Umepanga lipi kwa wenzako, e mwanadamu uitwaye kwa jina lake Mungu? Wafahamu hilo ulipangalo laweza kukugeukia. Walotumwa kuwatupa wale vijana Waibrania motoni, hao waliungua, hakika waligeuka.
Mwanadamu uitwaye kwa jina lake Mungu, je, wafahamu hilo ulipangalo laweza kukugeukia? Walotumwa kuwatupa wale vijana Waibrania motoni, hao waliungua, hakika waligeukiwa. Waweza sema hili lile kwa mwenzako, upange moyoni mwako kumuangusha. Maulana na halali, fikra zake kweli si za binadamu, wasije wakatupwa nje, wakaharibiwa, wasijefanikiwa hao. Mungu wetu na yeye halali, usipange mabaya. Waweza sema hili lile kwa mwenzako, upange moyoni mwako kumuangusha. Maulana na halali, fikra zake kweli si za binadamu, wasije wakatupwa nje, wakaharibiwa, wasijefanikiwa hao. Mungu wetu na yeye halali, usipange mabaya. Umepanga lipi kwa wenzako, e mwanadamu uitwaye kwa jina lake Mungu? Je, wafahamu hilo ulipangalo laweza kukugeukia? Walotumwa kuwatupa wale vijana Waibrania motoni, hao waliungua, hakika waligeukiwa. Umepanga lipi kwa wenzako, e mwanadamu uitwaye kwa jina lake Mungu? Je, wafahamu hilo ulipangalo laweza kukugeukia? Walotumwa kuwatupa wale vijana Waibrania motoni, hao waliungua, hakika waligeukiwa. Umepanga lipi kwa wenzako, e mwanadamu uitwaye kwa jina lake Mungu? Je, wafahamu hilo ulipangalo laweza kukugeukia? Walotumwa kuwatupa wale vijana Waibrania motoni, hao waliungua, hakika waligeukiwa. Umepanga lipi kwa wenzako, e mwanadamu uitwaye kwa jina lake Mungu? Je, wafahamu hilo ulipangalo laweza kukugeukia? Walotumwa kuwatupa wale vijana Waibrania motoni, hao waliungua, hakika waligeukiwa. Nguvu zangu Bwana, mimi siwezi, najikaza lakini napata nimejikwaa njiani. Naomba Roho Mtakatifu wako aniongoze kwa kila jambo, anilinde hadi nifike nyumbani salama, nyumbani salama. Kwa nguvu zangu Bwana, mimi siwezi, najikaza lakini napata nimejikwaa njiani. Naomba Roho Mtakatifu wako aniongoze kwa kila jambo, anilinde hadi nifike nyumbani salama, nyumbani salama. Mwili huu wa dhambi hauwezi chochote, roho yangu iradhi, lakini mwili ni dhaifu, na kuomba e Chochote. Roho yangu iradhi, lakini mwili ni dhaifu, na kuomba he Baba, unishike mkono, unipe nguvu ya kumaliza safari. Majaribu ni mengi ya kuniangusha, lakini najua we ukinishika sitaanguka kabisa. Neema na rehema unijazie kwenye safari. Baba, wewe ndiwe mchunga wangu, mchunga wangu. Majaribu ni mengi ya kuniangusha, lakini najua we ukinishika sitaanguka kabisa. Neema na rehema unijazie kwenye safari. Baba, wewe ndiwe mchunga wangu, mchunga wangu. Mwili huu wa dhambi hauwezi chochote, roho yangu iradhi, lakini mwili ni dhaifu, na kuomba e Baba, unishike mkono, unipe nguvu ya kumaliza safari. Mwili huu wa dhambi hauwezi chochote, roho yangu iradhi, lakini mwili ni dhaifu, na kuomba e Baba, unishike mkono, unipe nguvu ya kumaliza safari. Mwili huu wa dhambi hauwezi chochote, roho yangu iradhi, lakini mwili ni dhaifu, na kuomba e Baba, unishike mkono, unipe nguvu ya kumaliza safari. Mwili huu wa dhambi hauwezi chochote, roho yangu iradhi, lakini mwili ni dhaifu, na kuomba e Baba, unishike mkono, unipe nguvu ya kumaliza safari. Siku ya Pentekoste watu walijazwa na Roho Mtakatifu. Petero akawahubiria hadi wakachomwa mioyoni mwao. Kisha akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi na mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Siku ya Pentekoste watu walijazwa na Roho Mtakatifu. Petero akawahubiria hadi wakachomwa mioyoni mwao. Kisha akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi na mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Ubatizo ni Hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu, ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kuwaonya, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Petero kasema, na walipolipokea neno wakabatizwa. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kuwaonya, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Petero kasema, na walipolipokea neno wakabatizwa. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu, ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu, ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu, ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu, ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu, ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno hili litamkalo liwe maombolezo juu yenu. Bikira wa Israeli ameangushwa katika nchi yake, wala hatainuka tena, hakuna mtu wa kumwinua.
Israeli ameangushwa katika nchi yake, wala hatainuka tena, hakuna mtu wa kumwinua. Mtafuteni Bwana nanyi na mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, na mkateketezwa, asiwepo mtu awezaye kuzima katika nyumba ya Betheli, oh, ya Betheli. Mtafuteni Bwana nanyi na mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, na mkateketezwa, asiwepo mtu awezaye kuzima katika nyumba ya Betheli, oh, ya Betheli. Enyi Wasabato mjua ukweli na mko kwenye nuru, mbona washa taa na kuficha pishini? Bwana aghadhabishwa na matendo yako, inuka, ondoa wivu, chuki, masengenyo na uasherati, ghadhabu inakuja. Enyi Wasabato mjua ukweli na mko kwenye nuru, mbona washa taa na kuficha pishini? Bwana aghadhabishwa na matendo yako, inuka, ondoa wivu, chuki, masengenyo na uasherati, ghadhabu inakuja. Mtafuteni Bwana nanyi na mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, na mkateketezwa, asiwepo mtu awezaye kuzima katika nyumba ya Betheli, oh, ya Betheli. Mtafuteni Bwana nanyi na mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, na mkateketezwa, asiwepo mtu awezaye kuzima katika nyumba ya Betheli, oh, ya Betheli. Mtafuteni Bwana nanyi na mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, na mkateketezwa, asiwepo mtu awezaye kuzima katika nyumba ya Betheli, oh, ya Betheli. Mtafuteni Bwana nanyi na mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, na mkateketezwa, asiwepo mtu awezaye kuzima katika nyumba ya Betheli, oh, ya Betheli. Tunaimba utukufu wako Mungu wa miungu, tunatoa shukrani kwa umbali umetuleta, umetuvusha salama kwenye janga la mauti. Tumeona mkono wako, twasema asante.
Na Mariamu nabii mke katwatari na wanawake wote wenye matari wakaenda nyuma yake, akawaitikia wimbo. Mwimbeni Bwana aliyefanya mawimbi Na Waisraeli wakaimba.
Tunaimba utukufu wako Mungu wa miungu, tunatoa shukrani kwa umbali umetuleta, umetuvusha salama kwenye janga la mauti. Tumeona mkono wako, twasema asante. Tunaimba utukufu wako Mungu wa miungu, tunatoa shukrani kwa umbali umetuleta, umetuvusha salama kwenye janga la mauti. Tumeona mkono wako, twasema asante.
Tenzi za sifa nitazidi kukuimbia Mungu, kwa makuu yote umenitendea. Nami bado nitaimba ningali na pumzi ya uhai, nikitazamia kuimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Mimi nitaimba hadi mavumbini, nitaimba nisimulie wote wema wako ningali hai.
Tunaimba utukufu wako Mungu wa miungu, tunatoa shukrani kwa umbali umetuleta, umetuvusha salama kwenye janga la mauti. Tumeona mkono wako, twasema asante. Tunaimba utukufu wako Mungu wa miungu, tunatoa shukrani kwa umbali umetuleta, umetuvusha salama kwenye janga la mauti. Tumeona mkono wako, twasema asante. Tunaimba utukufu wako Mungu wa miungu, tunatoa shukrani kwa umbali umetuleta, umetuvusha salama kwenye janga la mauti. Tumeona mkono wako, twasema asante. Tunaimba utukufu wako Mungu wa miungu, tunatoa shukrani kwa umbali umetuleta, umetuvusha salama kwenye janga la mauti. Tumeona mkono wako, twasema asante. Tunaimba utukufu wako Mungu wa miungu, tunatoa shukrani kwa umbali umetuleta, umetuvusha salama kwenye janga la mauti. Tumeona mkono wako, twasema asante. Huenda kumbukumbu zilizo za fadhili zake Mungu zikatutoka sehemu zao zipatikane tena. Kuamshwa kwa kumbukumbu hizo kongamanoni katika vibanda kama tashbiha ya mbinguni, kutengwa kwa siku za kumimina sifa kwake Mwenyezi Elohimu, sifa katika makambi, tukumbuke wema wake. Huenda kumbukumbu zilizo za fadhili zake Mungu zikatutoka sehemu zao zipatikane Katika vibanda kama tasbiha ya mbinguni, kutengwa kwa siku kumimina sifa kwake Mwenyezi Elohimu, sifa katika makambi. Tukumbuke, wema wake. Jamaa na marafiki, njoni tukutane na Bwana, ameahidi kuzipokea sala zetu na dua zetu kwake, atutakase. Tuje na yote alotubariki kwayo, ishara za shukrani kwake Mwenyezi, ataponya na mashamba yetu, chakula sikose nyumbani mwetu, karamu yetu subiri, tusipate sita sita kukutana na Mwokozi atupendaye upeo. Jamaa na marafiki, njoni tukutane na Bwana, ameahidi kuzipokea sala zetu na dua zetu kwake, atutakase. Tuje na yote alotubariki kwayo, ishara za shukrani kwake Mwenyezi, ataponya na mashamba yetu, chakula sikose nyumbani mwetu, karamu yetu subiri, tusipate sita sita kukutana na Mwokozi atupendaye upeo. Pamoja na mazao ya kwanza yalo ya mashamba yetu, tuandamane nazo ishara zilizo za shukrani. Atapochagua Mwenyezi, tumfanyie sherehe kwa siku saba, tupate mjaribu kwayo. Ikiwa tapata fungua dirisha na mibaraka, baraka, ndipo tupate fahamu Adonai ni muweza. Pamoja na mazao ya kwanza yalo ya mashamba yetu, tuandamane nazo ishara zilizo za shukrani. Atapochagua Mwenyezi, tumfanyie sherehe kwa siku saba, tupate mjaribu kwayo. Ikiwa tapata fungua dirisha na mibaraka, baraka, ndipo tupate fahamu Adonai ni muweza. Jamaa na marafiki, njoni tukutane na Bwana, ameahidi kuzipokea sala zetu na dua zetu kwake, atutakase. Tuje na yote alotubariki kwayo, ishara za shukrani kwake Mwenyezi, ataponya na mashamba yetu, chakula sikose nyumbani mwetu, karamu yetu subiri, tusipate sita sita kukutana na Mwokozi atupendaye upeo. Jamaa na marafiki, njoni tukutane na Bwana, ameahidi kuzipokea sala zetu na dua zetu kwake, atutakase. Tuje na yote alotubariki kwayo, ishara za shukrani kwake Mwenyezi, ataponya na mashamba yetu, chakula sikose nyumbani mwetu, karamu yetu subiri, tusipate sita sita kukutana na Mwokozi atupendaye upeo. Jamaa na marafiki, njoni tukutane na Bwana, ameahidi kuzipokea sala zetu na dua zetu kwake, atutakase. Tuje na yote alotubariki kwayo, ishara za shukrani kwake Mwenyezi, ataponya na mashamba yetu, chakula sikose nyumbani mwetu, karamu Sita kukutana na Mwokozi atupendaye upeo. Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyeyafanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyeyafanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Jina lake ni Yesu, jemedari, kamanda wa vita. Jina la Yesu tamu, kimbilio letu wakati wa tabu. Kwa jina lake tunatuliza misukosuko ya maisha yetu. Ita jina lenye nguvu, mapepo yatatoroka. Utulivu wa moyo ni Yesu tu. Jina lake ni Yesu, jemedari, kamanda wa vita. Jina la Yesu tamu, kimbilio letu wakati wa tabu. Kwa jina lake tunatuliza misukosuko ya maisha yetu. Ita jina lenye nguvu, mapepo yatatoroka. Utulivu wa moyo ni Yesu tu.
Ni nani anayelisha wanyama na kuwalisha ndege wote chakula kila siku, ila hawapandi hawavuni? Ni nani anayetuamsha salama kila siku? Ni nani huyo anawajali wajane, mayatima na maskini? Jina lake ni nani?
Jina lake ni Yesu, jemedari, kamanda wa vita. Jina la Yesu tamu, kimbilio letu wakati wa tabu. Kwa jina lake tunatuliza misukosuko ya maisha yetu. Ita jina lenye nguvu, mapepo yatatoroka. Utulivu wa moyo ni Yesu tu. Jina lake ni Yesu, jemedari, kamanda wa vita. Jina la Yesu tamu, kimbilio letu wakati wa tabu. Kwa jina lake tunatuliza misukosuko ya maisha yetu. Ita jina lenye nguvu, mapepo yatatoroka. Utulivu wa moyo ni Yesu tu. Jina lake ni Yesu, jemedari, kamanda wa vita. Jina la Yesu tamu, kimbilio letu wakati wa tabu. Kwa jina lake tunatuliza misukosuko ya maisha yetu. Ita jina lenye nguvu, mapepo yatatoroka. Utulivu wa moyo ni Yesu tu. Jina lake ni Yesu, jemedari, kamanda wa vita. Jina la Yesu tamu, kimbilio Letu wakati wa tabu, kwa jina lake tunatuliza misukosuko ya maisha yetu. Ita jina lenye nguvu, mapepo yatatoroka. Utulivu wa moyo ni Yesu tu. Tazama jua likarudi madaraja 10 katika duara ya Ahazi, ishara kuwa ombi la Hezekia kajibiwa. Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli, katazama maajabu ya Mwenyezi angani. Tazama jua likarudi madaraja 10 katika duara ya Ahazi, ishara kuwa ombi la Hezekia kajibiwa. Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli, katazama maajabu ya Mwenyezi angani. Kwa barua na zawadi Hezekia alitembelewa, hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake, alichokosa kuwaonyesha wageni wake, badala ya Mungu Mwenyezi. Kwa barua na zawadi Hezekia alitembelewa, hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake, alichokosa kuwaonyesha wageni wake, badala ya Mungu Mwenyezi. Nafasi nzuri ulonayo ya kuwa wakili mwema wa Mwenyezi Mungu, watumiaje? Utapata toa hesabu. Kiburi kilimjaza Mfalme Hezekia, kakosa kueleza habari zake Mwenyezi alorudisha jua. Nafasi nzuri ulonayo ya kuwa wakili mwema wa Mwenyezi Mungu, watumiaje? Utapata toa hesabu. Kiburi kilimjaza Mfalme Hezekia, kakosa kueleza habari zake Mwenyezi alorudisha jua. Kwa barua na zawadi Hezekia alitembelewa, hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake, alichokosa kuwaonyesha wageni wake, badala ya Mungu Mwenyezi. Kwa barua na zawadi Hezekia alitembelewa, hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake, alichokosa kuwaonyesha wageni wake, badala ya Mungu Mwenyezi. Kwa barua na zawadi Hezekia alitembelewa, hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake, alichokosa kuwaonyesha wageni wake, badala ya Mungu Mwenyezi. Kwa Alitembelewa, hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake, alichokosa kuwaonyesha wageni wake badala ya Mungu Mwenyezi. Kwa barua na zawadi Hezekia alitembelewa, hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake, alichokosa kuwaonyesha wageni wake badala ya Mungu Mwenyezi. Nafasi tunayo leo kushuhudia makuu ya Mungu, japo tulitanga mbali nawe Bwana, kwa upendo katurejesha. Ni kwa huruma na ukarimu wake kwetu, ni dhahiri katuhifadhi. Nafasi tunayo leo kushuhudia makuu ya Mungu, japo tulitanga mbali nawe Bwana, kwa upendo katurejesha. Ni kwa huruma na ukarimu wake kwetu, ni dhahiri katuhifadhi. Milima na mabonde tumevuka, vilindi na vivuli vya mauti, twasonga mbele, nguvu katutia, rehema na neema tele. Milima na mabonde tumevuka, vilindi na vivuli vya mauti, twasonga mbele, nguvu katutia, rehema na neema tele. Shukuru Mungu kwa hilo dogo, silalame, kwani wengi wapo wanaotamani maisha hayo. Shukuru kwa Mpaji. Shukuru Mungu kwa hilo dogo, silalame, kwani wengi wapo wanaotamani maisha hayo. Shukuru kwa Mpaji. Milima na mabonde tumevuka, vilindi na vivuli vya mauti, twasonga mbele, nguvu katutia, rehema na neema tele. Milima na mabonde tumevuka, vilindi na vivuli vya mauti, twasonga mbele, nguvu katutia, rehema na neema tele. Milima na mabonde tumevuka, vilindi na vivuli vya mauti, twasonga mbele, Songa mbele,